Lakini bado hataki kutoka hapa. Yes. Then that shows alikuwa anaona yake neema ilikuwa inamuongoza, go go, enda hapa, kuna sababu ya wewe kukuja hapa hivi. Na huyu msee unasema ulipatana naye na ukamuhojihoji ukamuuliza, na kitu ambacho kilimshtua sana DCI ni kusikia huyu mtu amekuwa hivi kuanzia 2014. Alipata accident, kidole ikakatika, manzee, mguu kukicheki huku chini kwenye waliona mguu nayo inakaa tu, yani manzee unaumia tu kuiona tu hivi unaumia. So aha, tena ati mtu anasema ni joke, mimi sitoangi kofia, sitoangi kofia. So I was saying manze alikuwa okay, mimi nilimhurumia tu kivyangu mimi na afande alimhurumia. Nao ule mtu ambaye mliona akiongea na afande pale akijielezea venye alipata accident, huyo ndio tunasema tunamuita Musa. Huyo ndio tunamuita Musa, na Musa anahitaji usaidizi. Kuongea ukweli, Musa anahitaji usaidizi. Na Musa alifika pale aka give up, akaona "Ah, sasa nahitajika nifanyiwe matibabu hivi na hivi." Yani ni okay, aliona tu ni disaster kabisa. Aliona hii nayo imenilemea mimi, wacha nikubali matokeo venye iko. Mguu sasa akaachanisha mazee na ako na chuma ndani. Alisema ako na chuma, right? Ako na chuma ndani. Yani ushaiona mtu ame give up, amesema nao wacha ningoje, kama ni mguu naitwa nikatwe, wacha nikatwe. Lakini mimi siwezi sema that was bad time, ama siwezi sema ulikuwa muda wake hujafika. Mimi naweza jua tunaweza kuwa wachache tuko hapa, lakini at least like the video ifikie watu wengine, ndio wakuje pia wao waone, wakuja pia waone, ili tuweze kujua kwa jinsi ambazo tutasaidiana. Kwanza sasa nikupatie nafasi kidogo pia uongee, uwasalimie watu tukiendelea. Yeah.
Okay, pia mimi nawasalimia mjambo, habari ya jioni, tumeshinda salama. Sisi pia tunashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo tumepata kwa ajili ya kukuja jioni hii tuweze kuwa na hiyo live. Kwa hivyo nawasalimia wote wenye mnatutazama na pia wenye mnatujoin, kwa mnasikia kile ambacho tunasema. Tuko hapo kwa sababu ya huyu ndugu ambaye anaitwa Musa. Sasa amewaambia ni jamaa ambaye tulimpata tu tukiwa shughuli zetu, wakati tulikuwa tuna shughuli zile za Kakamega, tukawa tumepitia Eldoret, na tukiwa tumepitia Eldoret tulitoka tukawa tumeenda kusalimia tu kolegi yetu mahali alikuwa ametuita, nikawa tu nimetoka Eldoret nikaenda sehemu ya Nandi, ndio alikuwa amepostiwa hiyo sehemu. So akaniambia nisipite kama sijamsalimia, nikaenda nikawa sasa tukingojea akuja atuchukue mahali tulikuwa. Sasa tukiwa tumesimama kwa duka, jamaa alitokea huko na hiyo mkongojo yake akikuja tu polepole akatusalimia, na tukafikiria ni mtu tu wa kawaida kama venye mtu hupenda kusalimia watu. Tukamsalimia vizuri. Wakati tumsalimia tulitaka kuondoka, tukaona bado amekwamia tu, hataki kuondoka, bado ni kama ako na interest ya kutaka kutuongelesha. Nikaambia mwenzangu yule, nikamwambia huyu mtu inaonekana kuna shida ako nayo. Tukawa tuna kitu kidogo ambayo tuliona wacha tumbariki nayo tu kama mpita njia venye mtu tunafanya. So tulipofanya hivyo, yeye bado hakuridhika, hakutoka, bado aliendelea kutufuata tu, akiendelea kutaka kuongea na sisi. Tukafikiria tukasema wacha tumsikize tu tujue anataka namna gani. Ndio sasa hapo habari zilianza ile sasa kwa maelezo yake akasema kwamba yeye ako na shida na ni shida ambayo ilianza 2014. Alipata ajali na alikuwa amebeba sijui bosi wake kutoka mahali fulani, kukatokea gari ikawagonga, na wao pia walikuwa kwa gari, kwa sababu walikuwa na gari sema ilikuwa gari ile ya Probox, walikuwa sasa yeye ndiye alikuwa dereva wa tajiri wake. So gari ilikuja ikagongwa, na kutoka wakati iligongwa ndio sasa ajali ilipatikana. Vile tu mlikuwa mnaona vitu ikiendelea pale, wakati ajali ilipatikana, so akaanza kuwa na hiyo shida, ni matibabu, akaenda matibabu ya kwanza, na wakati ilifikia sasa ni matibabu iendelee, akawa sasa anatumwa kwa kliniki. Kwa hiyo kliniki sasa ilikuwa ni kwenda kuosha kidonda, akishaosha kidonda anafanya nini? Anarudi nyumbani. So maisha ikaanzia kuwa shida kwake hapo sasa, na ndio napata kwamba sasa alikuwa anasema mwenyewe kwa hiyo video, anasema kwamba alikuwa ameoa, alikuwa na mtoto na alikuwa amezaa na bibi yake, na huyo bibi yake alikuja pia na mtoto mwingine, so akawa kuna watoto wawili wake na ule mwenye bibi alifanya nini, alikuja naye, wakiishi maisha yao kama kawaida. Lakini wakati mguu ilianza kugonjeka, akaonekana ni kama ameanza kuwa serious, ndio sasa hapo sasa mke akafanya nini, akamtoroka. Kumtoroka sasa, akawa sasa hana namna, yeye sasa ni maisha yake, na ikawa sasa yeye amefanya nini, amerudia mzazi wake ambaye ni mama yake. So mzigo ukarudi kwa mama yake, na mama yake vile mlisikia akielezea pia tena vile vile mama yake ako na shida anapitia, kwa sababu anasema tena mme wake alikuweko tena amefungwa kwa sababu ya mambo fulani fulani alikuwa amefanya, kama tena vile ilikuwa inaelezea ambayo tulitaka kutaja sana, kwa sababu hiyo ni kesi nyingine.
So ikawa kuna maisha ngumu, mama yake hapo anapitia maisha ngumu na kijana yake ndio huyo sasa mguu inafanya nini? So kwa ufupi, mama yake sasa ana shida, hana uwezo wa kumsaidia mtoto wake. Mtoto wake mwenyewe nyumba yake ni hiyo tu yenye mama yake anajaribu awezavyo, amejaribu kusimamisha, ameweka mabati, lakini imebomwa, ingali iko hivyo. Na mimi sasa kenye niliangalia sana, sikuangalia sana mambo ya nyumba, kwa sababu niliangalia huyu ni mtu ni mgonjwa, mguu wake unaonekana venye unaonekana. So tukisema tung'ang'ana mambo ya kusema ati ni kujenga nyumba, huwezi kulala kwa nyumba kama una mgonjwa, utasikia maumivu, hata hutasikia venye kinaenda, yaani hautakuwa na ile furaha ama kukuwa na ile hali ya kufurahia tumelala kwa nyumba, kwa sababu ukiwa na maumivu, hata ulale kwa kitanda gani, hata uweke kwa mazingira magani, hata uletewe chakula cha aina gani, hautakuwa na amani. Sasa mimi nikaona cha maana sana kwa huyu ndugu ni vizuri apelekwe hospitalini. Akishapelekwa hospitalini atibiwe mguu urudi vizuri, ndio haya maisha ingine anaweza fikiria ni nini ingine atafanya. Lakini kwa sasa jambo ambalo ni la maana sana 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 ni yeye kufanya nini, kwenda hospitali. Na kukuja kwetu hii jioni ya leo, tumekuja tu kwa sababu sisi tumesema ni timu sisi kwa sisi, na ni sisi tu wenyewe tunafaa tusaidiane, hatutangoja mtu mwingine kutoka mahali pengine atusaidie. Ni sisi tu tunafaa tutafanya nini, tutegemeane wenyewe kwa wenyewe, tujaribu tuone kama tunaweza okoa maisha ya mtu ambaye anahitaji msaada wetu, sababu unaona yeye mwenyewe tu tangia tu siku ya kwanza aliona kama sisi ndio tunaweza fanya nini, tunaweza msaidia. Na si vizuri, hatuwezi jua Mungu ana sababu gani. Kama tu vile tumesimama na Maggie, mliona tukang'ang'ana na mkafanya, na sisi tukatumika, sisi mlitutuma tukaenda na tukahakikisha tumefanya venye tulikuwa tumeahidiana na nyinyi wenyewe, mkatutuma tukatimiza. Na tukasema hatutachoka, vile vile tukasema hatutakuwa tu tunaenda ati ni sehemu fulani, kwa sababu unaona tulikuwa ni wapi kaunti ya Kakamega, sasa saa hizi imetupata ya Nandi. Unaona, na ndio huyu ni ndugu yetu tena bado na ametupigia tu. So tufanye kama venye tumezoea tu, kujaribu kama tutaweza kuweza tusaidie, alafu moja kwa moja sisi tutaambatana tena turudi kule tumchukue tumpeleke hospitalini atibiwe. Kutoka hapo sasa maisha yake rudi vile itakuwa. Nawaaminia sana na nimeongea hapo ndio nimefikia. Narushia mwenye mazoea ya kufanya mambo.
Now, before tupike hapo afande. Now, kuna kitu mwanamke alisema, wacha hiyo ni tambaya. Naona watu wapendi jina mwanamke. Huyu mamake Musa, kuna jambo alisema. Alisema kuwa huyu bwana wake ama baba Musa aliua mtoto wake wakati ambapo alifungwa jela, alikuwa amefungwa kifungo cha 40 years, alimpata na mtoto, akasema ataua huyu mtoto kwa sababu ni Mluya. Alikuwa anasema huyu mtoto ni wa Mluya, na kuongea ukweli, ikakuja ikasemekana tena aliua na akaua ndugu ya huyu mama Musa. Kiwewe mwenyewe, kwa sababu pale niliona ni kama watu wa kidogo wanataka kujua, wewe mwenyewe ama kisheria, ni njia ipi inaweza fanyika kuona kama kando na hiyo haki yake itatekelezwa?
So hapo kuna mambo mengi na vile alikuwa anazungumzia, unaona sasa pale wakati tulifika, cha kwanza kabisa tukiingia kwa hiyo boma, wakati tulipata huyo ndugu kwa barabara, tulitaka kuwa na uhakika kwamba pia kuna watu wenye tulisema tunasimama naye kwa ajili ya matibabu yake.
Yes.
Kuna watu, maana unaweza kupata mtu kwa barabara kumpeleka hospitali na pasipo kuelewa kweli kabisa ametokea wapi, ana nini. Unajua sasa kuna mambo mengine lazima ufuate utaratibu. Wewe ndio ukapeleka mtu hospitali, watu wakuulize, ulikuwa unafikiria sisi wenyewe hatuko, ama mambo mengine yatokee upate kwamba so tutaka ile thibitisho, tufike kwa boma pate mtu ambaye ni mhusika mwenye tuko na uhakika tukimpeleka hospitali atasimamia na atakuwepo pale akuwe na hiyo na. So wakati tulipata huyo mama tukiwa tunataka atuelezee mambo kuhusu kijana yake, alileta mambo mengi, akaongezea mpaka hiyo ya kusema kwamba yale maisha anapitia.
Yes.
So kidogo iko na changamoto kidogo, alafu si mambo ambayo tunaweza leta in public hivi pia, kwa sababu hiyo ni mambo ya serikali, na ukiangalia ni mtu anasemekana amekuwa akifungwa akitoka. So unapata kisheria ni mama anafaa kufanya kama anaona anatishiwa, yeye nilikuwa baada ya hiyo maneno ndio mambo mengine hatuongea live, nilijaribu kumwelekeza venye atafanya na haya ni sisi na yeye.
Yes. Yes.
So kuna yale mambo tulizungumza wakati huo tukaongea, maana singeweza kuongea kwa kamera, nilijaribu kumwelekeza venye atafanya, na hata juzi nimefuatilia nikajua kuna mambo yenye yatakuwa sawa.
Okay. Okay.
So kuna ile njia nilijaribu nikafanya fanya, nikajua venye tutampanga na itakuwa inashughulikiwa.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, kabla tujaenda mbali, thank you so much Wambo, Doc Bobo, Ameno Super Chat, thank you so much, may God bless you. Caroline Mwendo, thank you so much, may God bless you. Na wengineo, yes.
Kuna mtu anasema Marcus, I'm going to work kwanza but I will send contribution later pamoja. Thank you so much Eva Mtua. Tuko pamoja manze. Net iko sawa director? Net iko sawa? Yes. Net iko chini. Guys, upande hiyo net iko aje? Upande huo? Nijibu, net iko aje huko? Thank you so much Eliana for joining. Net iko aje huko? Kama net inasumbua. Yes. Sawa, sioni watu wa complain sasa. Net iko aje net? Yes, kama hakuna malalamishi naona tuko sawa. Now, kidogo afande niulize swali. Unajua maybe wewe ulipata vizuri hiyo story ambayo mama alijaribu kueleza. Na kuna mtu pia najua pale anataka kuielewa vizuri kabisa. Kuna mtu huenda haielewi. Huyu mama inasemekana kuna uoga anaishi nayo. Sijua uliionaje. Anasemekana kuna uoga anaishi nayo kwa kuwa hata yani ni furaha ya bwana aliyekuwa bwana yake, kwa sababu sahii kama mtu anaweza ua mtoto wako na uwe ndugu yako, huyo si okay, huyo si mtu unaweza kalisha, huyo si mtu unaweza muita bwana. Huyu mama Musa anasema vizuri bwana yake hata anaweza kuja anytime analala na uoga. Na anafanya nini? Analala na uoga na kama amejifungia na kufuli ndani. But ukiangalia ile nyumba pale pale ni pale ambapo ule mwanaume anaweza bomoa kama. So wewe mwenyewe kuna mipango ama kuna venye umedhibitisha kuwa huyu mama anaweza kuwa kwa sawa sawa? Juu kuna watu wanauliza maswali kama hiyo na wangetaka kujua.
Nilikuwa nimetangulia kukwambia, baada ya yeye kunielezea, tulikaa chini na yeye na nikaambia, tukapangana na yeye kidogo kidogo, kwa sababu kuna station ziko karibu na kuna wenzangu ambao wanawajua zaidi, so tuliweza kupangana na yeye na tukawa kwa watu fulani ambao najua kupata usaidizi kwa sababu hiyo na security sasa na kila kitu imepangwa kulingana na mimi.
Okay. Yes. Okay. Okay.
Sasa najua vizuri kwamba yeye atashughulikiwa na hakutakuwa na shida.
Yes.
Maana wale wako alert in case kukuwe na shida, hata mahali ya kuingilia.
Yes. Yeah. So tuseme tu kufikia kunao anaweza kuwa akosea.
Yeah.
Now, aha, net inasumbua, naona kuna watu wana text inbox, net inasumbua. Director iko aje sahi?
Stable.
Eh?
Stable.
Iko stable. So iko sawa. Naona watu wanatoa kwa sound yako pia ni shida, sound yako ni shida. I hope so tutakuwa sawa. Now, so DCI Godfrey, plan ni gani? Unajua ni vizuri tuweke msimamo, tunaona net inasumbua, usikawie sana. Plan ni gani?
Okay, plani yetu kulingana na venye niliona kubwa na hata watu wameona ni kwamba huyu mtu ambaye ni Musa anahitaji matibabu, na ni vizuri kwa sababu anaumia na uchungu ambao tuliona.
Yes. Yes. Okay.
Unajua ugonjwa ni kitu ambacho huwezi ngojea, hata kama ni nyumba mtu anaweza ngojea, lakini ugonjwa huwezi ngojea.
Okay. Yes. Ni kweli.
So tukawa tukasema kama kuna wale ambao watajitokeza tena, tuone kama tunaweza simama na yeye, na hata hii wiki ikiwezekana, yani tuwe tumeenda kushughulikia yeye, tuone kama tunaweza kumpeleka kwa hospitali, kwa sababu anahitaji matibabu nzuri ambaye inafaa aende aangaliwe na maspecialist ambao wanahusika sana na mambo ya mifupa, ili waende waangalie mguu kuna shida wapi, wajue vile atakuwa anashughulikiwa.
Yes. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Okay.
So tukawa tunaona kama Mungu anaweza saidia kwa tusimame na yeye, angalau sasa tuone venye tutafanya.
Yes. Okay.
Na
Na sauti tunaongeza kidogo, watu wana complain sauti yako sana. Susan anasema above all God is faithful, the man will be okay in Jesus name. Yeah, the man will be okay in Jesus name. Now, guys, wacha nichukulie hapa kidogo. Now, it's like this, eh? Tumekuwa tukiiname hii na mimi nilianzisha hii kuiname. Niliambia fund wacha na iname hivi. Project 1 was successful, done. Now project 2, na nikasema wale team members, team Godi, team DCI Godi, kuwa na ka notebook kako. We want to run 50 projects tuone kama zitakuwa successful bila delay yoyote. Now project 1 was successful. And wakati ambapo tutafika project 50 tutakuwa na celebration za kukamilisha 50 projects bila kukwama. Hiyo ni what if itakuwa bila kukwama. Na wewe mwenyewe uko hapo unajua tu umekuwa ukisupport hizi projects, manze kwa ukimark Unajua project 1 ulisupport ikakuwa successful, whether ilikuwa ni 10 bob, 20, 30, zote. Now, kando na hiyo, kuna watu ambao wamekuwa wakisupport na vitu kando kando. Nikisema vitu namaanisha msee ako na manguo, msee ako na viatu, vitu tofauti tofauti anakuja nazo, tunapatia wale watu ambao hawajiwezi, kwa sababu mnakumbuka what happened to Margaret last time. Kuna mtu alimsaidia manguo. Margaret alikuwa na two pairs za nguo peke yake na alikuwa anabadilisha, but ikakuja tukakuwa tunatumia director, kuna shida? Kila kitu kwa sawa. Tukakuwa tunaelezea hapa, tulielezea hapa na kukatokea mtu akakubali atasaidia Magi na manguo, na Magi akaweza kupata manguo. Sasa hivi vile tunaongea hivi, Magi ako sawa kabisa na manguo, anafurahia, na ni mtu aliamua tu akamnunulia manguo nyingi sana. Najua hawezi taka kutajwa, but thank you so much wewe mahali popote ulipo. Na kuna mtu mwingine alituofa bado manguo. No, let me use the same same person. Alitupatia manguo na vitanda za kusaidia watu. Director, sijui kama kuna hiyo video hapo, kindly share the video so that people wanaweza ona. Yes. Ebu, do you have the video, director? Kuna mtu alijitolea akaofa vitanda ambazo ni vitanda na hakuangalia ni za bei ghali ama ni vitu za dhamana. Yeye aliona tu hizi vitu zinaweza saidia, na I think the video is there. Sisi tukiweka, tukiload, tukiweka hizo vitanda kwa gari ziweze kusafirisha. Thank you so much mahali uko, may God bless you. Najua yuko hapa anakuanga na sisi na yeye anakuanga siku zote ready kusupport. Yes, yeye anakuanga siku zote ready kusupport. Pia anajaribu kukaza watu hapo, pia anawaambianga hapa guys to support. Thank you so much. Ingawaje alisema asitajwe, but thank you so much director. I hope watu wanaona hiyo video ya hizo vitanda ambazo alipeana ziende zifikie watu. Thank you, thank you, thank you so much wewe mwenye ulipeana. Siku zote zizidi kukurudia, usiwahi kosa kwa sababu ni support fiti. Na pia kando na vitanda, pia manguo. Imagine those are how many beds? 1, 2, 3, 4, 5. Ilikuwa 5 beds, ilikuwa ziendee watu ambao hawajiwezi, na kupitia kwetu akajua tutapata, huenda tutapata mtu siku moja hana kitanda. Hata huyu Musa mwenyewe hata nyumba haijakamilika, hata yeye mwenyewe hana kitanda, by which atakuja kusaidika hapo. So wewe ambaye uko na vitu ambavyo unaweza saidia mtu, usikose ku reach out, na ku reach out number ni 0745 15 16 34. Yes, ukipiga hiyo namba utaweza kutufikia. Vitu zako zenye uko nazo unajua zinaweza saidia mtu, please do so. Yes, bila kuwadanganya ama bila kuwaambia kitu yote ile, tulichukua a store ambayo hizo vitu zitakuwa zikiwekwa, kwa sababu watu walijitokeza wakasema watasupport na vitu ambazo havitumii. Juu kuna mtu anaweza kuwa na pesa lakini anaweza kuwa ako na uwezo wa kupeana vitu ambavyo alikuwa navyo na havitumii. So thank you so much wewe, once more, thank you so much. Now project 1 was completed. Project 1 completed. Manze project 2, kama ulikuwa kwa project 1, make sure hujakosa kwa project 2. Manze itakuwa ni support fiti sana. Alafu hebu imagine kwa project zote, wasabu kuanzia project 1, 2, 3, 4, 5 mpaka project 50, upate zote unaonekana. Hebu imagine hizo blessings zote zikikumwagikia. Now, ile kitu najaribu kusema ni team project 1 wenye watu walisupport. Niliwaambia mkuwa na notebook. Kuna note pale project 1 completed na date yenye ilicompletiwa. Wenye waliwatch video wanakumbuka vizuri. Alafu kukuwe na project 2 ambayo tuko kwa Musa. Na unajua project 2 si ati ni kumjengea Musa, hapana. Afande, ama nimeongea uongo? Yes, si kujenga, si ati kumfanyia kitu yote. Tunataka tu hii mguu iende ishughulikiwe, mguu ya Musa iende ishughulikiwe. Na tulisema tulitoka Western, sasa tuko Nandi County. Yes, if I'm not wrong, tuko Nandi County. So wadau, director, Popso Till iko pale, si ndio? Namba iko pale. It doesn't matter tuko watu wangapi. Eh? Hatutaki kujua tuko watu wangapi, but even if tunaweza kuwa 43, 50, 100 ama watu wangapi, Musa ataenda OC. Mimi nilikuwa nataka tuone Musa kama ataenda OC lini, Wednesday, si ndio? Kesho ni Tuesday. Inaweza mata na nyinyi wadau. Manze, kuna mtu anasema hata nyumba tutajenga. No, sasa ya tunataka saa hii sisi bora apone tu. That's all.
That's all. Mimi sijui nifanye challenge hapa ama aje. Thank you so much Silent Moran for joining. Manze mambo iko fiti. Yes. Mimi sijui kama ni challenge nitafanya. But kuna venye Musa tunaweza fanya aende usi Wednesday. Musa na hata tuone ameshughulikiwa mpaka afanye nini? Tumlete hapa kwenye studio siku moja baada ya kushughulikiwa. Manze huyu mtu amesuffer from 2014 up to now. Directors ni miaka ngapi? From 2014 up to now. Imagine mtu amekuwa akisuffer. Na ile kitu ambayo hata ilifanya sisi tukaona huruma zaidi, alikuwa amekwama amwajiri DCI GODFREY. Sijui ni kwa nini alikuwa amekwama tu. Yeye alikuwa maybe na nia anunuliwe chakula. Yeah, in fact before umnunulie hizo vitu ulimnunulia, yeye alikuwa anataka umsaidie tu 200 ya chakula. But ukaona kuliko umfanyie zaidi na Mungu akurudishie zaidi. Now, the thing is hata tukimpatia chakula leo, kesho, kesho kutwa na ako kwa maumivu, hakuna vitu tunamsaidia. Imagine chuma bado iko kwa mwili, chuma bado iko kwa mwili for 11 good years, chuma iko kwa mguu. Mguu amekanyaga mpaka yani imefura completely, huku vidole ana, huku mikono manze, msee ameisha completely. Kwa nini tusimbadilishie life? Manze, team project 1 najua mnajoin team project 2. Manze mimi hata singoji sana. Simjoin tu sahi sahi tuanze manze. Eh? Si tujoin tu sahi hii project ya pili tupeleke msee OC. Just check the video manze. Angalia tu video hapa director anachezesha. Huyu msee anasuffer completely. Anasuffer vibaya sana. Manze. Mimi nawafungulia hapo. Eh? Brace, thank you so much. Brace, naona nawaambia let's support. Guys, anaona fiti. Na hiyo namba ya hiyo simu ya Tili iko wapi? Nisaidie. Yes. Ah, hata sijaanza already. Sasa afande hapa naona sasa najua aje hesabu yangu. Sasa najua aje hesabu yangu. Yes. Yes, naona watu wameanza. Thank you so much. Wacha tuende nalo teke teke. Sasa sitaki tuangukane. Thank you so much. Yes. Aha, kuna mtu anaitwa Samuel Opati, thank you so much. Marceline Injende, thank you so much for your 200 shillings. Na Jane Wamoyo, thank you so much for your 500 shillings. Mimi nita minus kwa hizi zako afande. Nita minus kwa hizi zako, acha nisome, nitazi minus baadaye nijue ni ngapi. Sitaki niguze hesabu ambayo haipo hapo. Thank you so much. Huyu ni Jane Wamoyo for your 500 shillings. Kwanza team project 1. Ah, huyu anasema done. Done. Huyu ni Eliana Dan. Kuna mtu ametuma hapa pesa kwa hii simu. Yes. Lydia, thank you so much for your 1000 bob kwa upande huu. Ametuma 1000 kwa upande wa namba. Thank you so much. Naona tunaenda vizuri manze. Team project 1. Washa join team project 2. Naona mambo iko shwari kabisa. Thank you so much Sarah Isindo for your 500 shillings manze. Thank you so much. Naona team project 1 washaingia kwa team project 2. Naona tunaenda sawa manze. Make sure umejoin team 2 project 2. Naona tunaenda fiti. Kulingana na naona msee nikaa naenda usiku. Dalili zinaonyeshanga mapema. Kulingana tu venye watu wanachangamka, ishaonyesha ishara tosha au watu na huyu ataenda kwenye hospitali. Kuna ishara. Aha. Huyu ni Wamzi anasema thank you so much Marcus and DCI for this. Please can you get Musa medical note so that we see where we can seek health care. I'm also recovering from an accident so I can relate. Oh, Wamzi. Sorry manze, kumbe ulikuwa kwa the same same situation. At pole manze, Mungu atakuponya, usijali. Thank you so much. Team Project 2, I'm waiting for you. Naona mambo inaenda ikikuwa fiti, so hey. Leo nangoja mnimalizie race turahisishe. Hapana tuseme tukikuwa na pesa ngapi hivi mambo inaweza kuwa poa.
Leo mimi kwa naona kama hiyo matatizo yake.
Yes.
Although sijui, unajua sasa naweza ongea lakini sijui, but tukianza na kitu
Inaweza kuwa iko sawa. Ikiwa 50K inaweza kuwa iko sawa. Yeah.
tunaweza tuone kama tunaanza mkiwa kwa matibabu yake.
Yes. Oh, naona iko sawa. Yes. Nimesema team project 2 ni tuokoe Musa sasa. Nikiona namba imeteremka ya watu najua wanaenda kwa M-Pesa, wanaenda kusababisha mazee. Team Diaspora, mazee make sure you use 0745 15 16 34 na itakuwa ni asante sana. Na wale team Kenya mazee ama wenye wako na uwezo wa kufikia till The till number ni 6898687. Mazee, na itakuwa ni furaha kubwa zaidi kwake Musa, na kila kitu ambayo itafanyika kwa Musa itakuwa recorded, kama hajafande itakuwa recorded, eh? Kila kitu itafanyika kwa Musa itakuwa recorded.
Hakuna shida ya network.
Yeah, na kula hakuna shida ya network kama kule Western huko tutashughulika kila kitu ikiwa live, mambo itakuwa live. Sisi hatutaki kujenga, au sio? Hatutaki kujenga si peke yake. Mguu ikiwa sawa, hata Musa mwenyewe alisema mguu ikiwa sawa, hata hiyo nyumba atajimalizia. Mguu ikiwa sawa, nyumba ya mwenyewe atajimalizia mazee. Team Project 2. Unajua mimi wana note, mtu hata anatuma kwa M-Pesa, mimi niko na notebook yangu naendaga tu baadaye naanza kuchangamkia. Thank you so much. Naona mtu hapa amesababisha. Who is this? Thank you so much. Aha. Clementia Mora, thank you so much for your 200 shillings. Asante sana, may God bless you. Aha. Eliana anasema we rather target of 100K, so in case of sulfur he can buy food. Aha, they are true. But mahali tu itafika, hata afande alisema na alikuwa ameniambia hata ikikuwa tu kidogo, hata hiyo ati tutaanza na ingine tupande mbele, si ndio? Inakuanga hivyo. Marcus, I'm sending something small. I will do a top up as you progress with the project. Thank you so much. Naona mwingine ametuma hapa. Thank you so much, Domitila Mwangi. Domitila Mwangi, thank you so much for your 500 shillings. Yes, thank you so much. May God bless you. Already huko kwa upande wangu niko na dhao mbili. Huku kwa upande wangu niko na dhao mbili. Already shaingia. Na huku wadau wamechangamka pia. Huku unaona, wacha nirudie watu ambao wametoka upande huu. Kuna Samuel Opati, Marcelina Injende, aha, Jane Wamoyo na Clementia Mora. Thank you so much. May God bless you. Naona team project 2 manze tuko sawa. Manze usikose kuja kwa project. Ai, usikose kuja kwa project uchekwe manze. Ah, project 2 twende nalo teketeke. Aha, thank you so much, Caroline. Umeona unasema Marcus, I'm sending something small. I will do a top up as you progress with the project. Thank you so much. Hivyo hivyo manze. Yes, nimesikia na nimekubali kabisa. Nikiona namba ina drop huku, najua ni mtu anakimbia kwenye M-Pesa kusababisha. Mine done. Hiyo ni Wambo anasema mine done. Wambo, wewe ndio mgani? Maybe sijakusoma, sijasikia. Aha, kama umeweka kwa namba najua niko na Domitila Mwangi, aha, Sara Isindu na Lydia Kemto. Yes, hao ndio watu ambao niko nao na nashukuru sana. Kuna project inaendelea fiti kabisa guys. Aha. Naona kuna mtu anapiga tukiwa live, wacha niweze kumsikiza. Yes, hello. Yes, salama sana, tuko live eh? Yes. Ehe. Okay. Asante, nashukuru sana. Bila kusahau wewe ni mwenye ulitusupport na misumari, right? Yeah, I remember. So kwa project 2 na project 1 wewe bado unapatikana. Thank you so much. Nilisave namba na inakuja, nashukuru sana mazee. Asante. Aha. Kuna huyu aha. Aha, sasa nasema mama hata choo anaki ni shida mbaya. Hiyo ni shida. Mimi nitatuma nikifika kwa nyumba, simu sijatembea na simu iko na pesa. Thank you so much Vera Nanjira. Yote iko sawa maka saa hii sijakuwa sawa but tuko pamoja. Ya, nashukuru mazee. Naona kwa upande huu kuna mtu amesupport. Kwa upande huu mtu anaitwa Gakenia wa Moyo Maina, thank you so much for your 1000 shillings. Alafu kuna Caroline, thank you so much for your 1000 shillings. Naona tunaenda fiti manzee. Thank you so much. Naona tunaenda sawa kabisa. Manzee, naona leo, naona kesho ni kama anaweza enda kwenye hospitali. Naona kesho ataenda kwenye hospitali. Now, naona tuko sawa. Acha ninyamazie hapo kwanza tuendelee. Najua kuna mtu anaweza amua kumaliza race hapa sasa hivi. Hawa wadau si wa mchezo. Hawa si wa mchezo. Kuna mtu ako pale anangoja tu kusikia mahali tumefika, uona amesababisha. Uona amesababisha. Fana sijui what if najua itafika. What if kukuwa na disappointment? Utaenda na hiyo kidogo.
Iko mchana.
Ndio utaenda nayo. Okay. Yeah, thank you so much Agneta Kasieka, thank you so much for the 200 shillings. Manze, barikiwa zaidi, thank you so much. Naona tunaenda fiti kabisa, fiti kabisa. Na hivyo ndio nilikuwa nataka.
Naona tunaenda fiti kabisa. Wacha ni make sure watu wako notified hapa. Yes. Watu mnasema nini kwa comment? Watu wanasema wanataka pia ajengewe nyumba. Yes, Moki, thank you so much for joining. Mazee, like the video ifikie watu wengi. Like the video ifikie watu wengi. Like the video ifikie watu wengi. Na mimi niko hapa kusoma. Now, afande.
Yes.
What if sasa watu waamue kando na hiyo? Watu wanasema waliona tacho.
Huyo mama ako na shida mingi na ni vile tu tumesema, unajua tumeangalia ile shida ambayo iko urgent, sababu tumesema mtu kuishi kwenye mwili kama uko na maumivu kidogo bado itakuwa.
Yes.
Okay, lakini wakati mtu utakuwa kwa maisha iko sawa, pale tumesema kwamba ni yeye aende hospitali, akishatibiwa apone, basi sasa hapo tutakuwa tunajua nyumba ni namna gani.
Yes. Yes. Sasa washaanza kunimaliza mimi. Nani anaenda OC?
Anaingia tu usiku.
Mimi sijui kuacha hapo peke yako.
Ibaki nikikaa hapo.
Sijui kuacha hapo peke yako. Sijui kuacha hapo peke yako.
Acha nikaekea
Kuna mtu ameamua aende OC mara moja.
hiyo sasa.
Na anafuatilia message immediately anasema nisimtaje.
Amekataa kutaja tena.
Wewe ambaye umetuma 7169 Kenyan shillings manzi. Na siku zote unasemanga usitajwe. Siku zote unasemanga usitajwe. May God bless you so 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 much. Mtu ametuma 7169 shillings. Alafu the funny thing is anakuja ananiambia sitajwe.
Hataki kutaja.
Unajua imenikumbusha mbali sana. Hapana, acha nikwambie. Imenikumbusha mbali sana. Mimi my dad, aha, wacha nisigane story, itabaki ni vituko hapa, itabaki ni kicheko. Yes. Aha, Phyllis Maina, thank you so much. Na wewe mwenye umetuma 7169 shillings, barikiwa zaidi. Na wewe yote ametoa hata 10 bob, 20, 50, 5000 ama pesa yote tu ushaitoa kuanzia kwa project 1. Manze, pokea maradufu ya hiyo manze. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Aya, kwa upande huu kumbe washaendelea na mimi sijui. Aha, kwa upande huu unaona yes, tulifika kwa Wakenya wa moyo. Maina, thank you so much for your 1000. Alafu kuna 100 bob from Mary. Thank you so much, Mary. Thank you so much. May God bless you. Naona tunaenda fiti kabisa. Mambo inaenda shwari. So wadau mmeamua hii project 2 lazima ivane. Na nimekuambia kama ulikuwa project 1 manze, jikaze tu kwa project 2 uonekane hata kama ni 50, jikaze tu kwa project 2 uonekane. Eh? Hapa sijui kwa nini Roy ananiambia kuna mtu anaenda kuchangamka hapa design kama hiyo. Kuna mtu naona tu ananiambia kuna mtu hebu kuna Roy ananiambia kuna mtu anatuma dhao hapa sasa hivi. Eh? Roy ananiambia kuna mtu anatuma hapa dhao sasa hii ya kusaidia. Hebu nione. Let me wait. Acha nisiongee before inaweza kuja tu sasa hivi. But I'm waiting. Thank you so much. Na kuna rafiki yangu aliangushangi. Hapo kuna Moki, haizi niangusha. Kuna Vera haizi niangusha. Scholastica haizi niangusha. Eliana shasababisha, haizi niangusha siku zote. Susan haizi niangusha. Team Ibrasho haizi niangusha. Karo ashasababisha, haizi niangusha. Pray Susan na wengine wa mzee. Hao watu haizi niangusha mazee. Team Project 2. Ai, si mimi najua mnasababisha. Na kuna wengine wanawatchingi video baadaye, already tukiwa tushamaliza live. Hao watakuja tu. Bado ni timu yetu na najua watasupport. So kuna Team Project 1 alikuwa hapo, anakuja anapata tulishaenda live ya Team Project 2 lakini hakukuwa, lakini huwa wana reach out. Wana call ama wana text, wanasema kwa hivi na hivi na wana support manze. Wacha Musa atibiwe Wednesday. Musa akitibiwa Wednesday, hata itakuwa ni furaha yetu. Hey. I'm eagerly waiting. Kuna kitu anisumbua, nimeambia kuna msee anakuja hapa saa hii, eh? Wadau ni msupport. Tukiachia DCI peke yake, haizi itisha hivi hivi naitisha. We are two different people. Mimi naweza itisha niweze kusupport pale, lakini yeye alikuja hapa anaongelesha na yeye. So tunahitajiana kusapotiana sisi wote kwa upande wote. So tunahitaji, that's why tunakuja tunafanyia shughuli kwa channel yangu, na tunajua you people mko huko na bado mko huko. Sasa kuna mtu nani ananiita Omwami?
Nilimaina unanipatia jina Umwami, iko tu sawa. Thank you so much. Thank you so much for your 200 bob. Sijui ni mvaji, unajua by the time arudi kwa M-Pesa nakuwa nishasoma, yani kwa YouTube nakuwa nishasoma. Thank you so much for your 200 bob. Huyo ni Zipora. Thank you so much for your 200 bob. Manze ni kuzisoma. Unajua kwa upande huu? Hii hapana, acha nikwambie. Unaona kwa upande wangu niko 9626. 9000. Ai, si mtu anijazie 400 jae 10K. Mtu asababishe kwa upande wetu kuwa na 10K. Hii ni ya line za SIM card. I mean za line za chini ni kwa upande huu. Yeah, kwa upande huu tuko na 3K. Kwa upande huu tuko na 3000. Upande wa chini tuko na 3000 already, minus size kwa hapo. Tunaenda vizuri kabisa wadau. Msituangushe mazee. Mission nani aenda wapi? Mission ni nani atibiwe? Musa atibiwe. Now, hapana uliniambia umebidi ucancel ile mipango ulikuwa nayo yote. Umeniambia umebidi ucancel kwanza ushughulikie huyu mtu ambaye anaitwa Musa. Now there have been people who have been asking me, how do you handle your job wakati uko kwa hii maneno, but hiyo it's a personal question if I ujibu ali kama hapa si ati nakusemea, but nilikuuliza na ukaniambia ifai uongelee jambo kama ile mtu akitaka sijui atajijaziaje, but mtu akiamua kusaidia anasaidia kwa njia yote. Kuna mtu anapata wakati wake na mtu anasaidia kwa njia yote ile. So mtu akiamua kutenga wakati na kusaidia mtu, that is it, lakini yeye bado ako kazi bado ako na anatenga wakati wake. Ya, unajua si kama mimi naweza kuwa full time, mimi naweza kuwa full time na ndiposa kama mli notice pale Kakamega before DCI aumie mguu, kuna wakati nilibaki mimi nikiwa nashughulika, yeye alikuwa amerudi kwa ziara za kazi, so nikabaki nikishughulika. Wakati alirudi ndiye aliumia mguu, na hata wakati tulirudi amekuwa kwa shughuli za kikazi, but amekuja tena akarudi, mambo ikakuwa shwari kabisa. So naona iko fiti. Hebu kama ni kusaidia, tusaidieni mazee. Mission ni kumuokoa Musa. Naona tunaenda fiti kabisa. Aha, wacha ni like tu live, mimi sina cha kusema leo. Edi usijali, Mungu atafungua milango. Na kwa nini una spana siku zote? Inafaa kuwa na spana. Najua kuna watu watafikiwa na hii video baadaye, kuna watu watakuwa wakifikiwa na hii video baadaye. But najua you people will support na tutakuwa tukiendelea vizuri kabisa. Na kuna mtu amesupport hapa. Sasa unaona nimeambia mtu anitumie 600 akatuma 400 akatuma 1000. Thank you so much manze, may God bless you. Eh? Yaani uliamua boys, wacha amesema atumie 400 lakini wacha nimwekee na mpaka ya kutoa manze. Thank you so much manze. Huyu msee Judy, subarikiwa manze. So kwa upande huu mimi nasoma ngapi? Kwa upande huu nasoma 10,656 na kwa upande huu wamesimama. Wale wase watu manze, wachache watu wase. Hebu we mtu yote ako na 50 kwa M-Pesa, changamka saa hii. Ukiwa na 50 changamka. Musa aenda atibiwe. Musa aenda atibiwe. Tuko wachache leo, but wengine wataona tu baadaye. Tuko wachache but tuchangamke tu, Musa aende atibiwe. Boss lady unasema spana mara dhadha spana ndio hiyo. Yes, mission ni kufanya mission ni Musa aokolewe. That's all. Musa asaidike, hiyo ndio mission yetu. Yes, kama watu wanatoa. Nikiona tu namba imedrop, najua watu wameenda kwa M-Pesa. Sasa wacha uone tu saa hii. Hapana, wacha nikwambie, wacha niachie nikuitishie. Tulia nikuitishie. Eh? Niachie nikuitishie. Kuna kila mtu ako na kipawa yake. Sijasema yangu nikuitisha, lakini ninaweza fanya kidogo kwa kuitisha. Director, mambo iko sawa? Yes, Judy, thank you so much. Judy ni wewe umesupport manze, unasema karibu wache nyuma. Kuna watu already naenda kuweka kwa project 2. I have my notebook. Bado ulishangaa ninaandika nini pale. Kuna watu walikuwa project 1 na siku zote tunakuanga nao. So mimi naweka tu hapo, naweka tu hapo kwa list yangu, najua team project. Hata kuna wengine walikuwa wanashangaa, wanaweza kuwa na budget yenye inaonyesha wao ni team projects wana support, but thank you, thank you, thank you so much wadau. Naona tunaelekea fiti kabisa. Yes.
Wacha tungoje wadau tuone. Hebu imagine wadau sasa hii hata tukifika 30K anaweza anza matibabu kwanza.
Yeah.
Anaweza anza matibabu. Ikifika 30 inaweza kuwa safe na matibabu ianzwe mara moja. Na ikianzwa kumalizikia Mungu ndiye anajua. Sisi hatutaki Musa ajengewe, hatutaki Musa afanyie kitu kingine, tunataka tu hiyo mguu ambayo ameumia for 11 good years aweze kupona. Akipona hata yeye mwenyewe alisema akiwa sawa hahitaji kujengewa nyumba. Imagine the house that mliona, hiyo nyumba yenye mliona wakiwa wamekaa na Afisa Godfrey pale chini, ile nyumba ni mama yake ni mabati alipewa ama alifanya?
Alisema nilinunua ni kama alikuwa anataka kwanza kujenga lakini akalemewa sasa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hata sijui niwaambie nini wadau, but it's so paining. It's so paining. But what I know, wakati wa Mungu ndio best. Maybe ilikuwa imefika siku kama hii. Manze team 20, team 2, team 200, team 500, manze changamkeni manze uweze kufika at least hata unajua hata tukifika okay, hizi kiwa pamoja tuseme tuko na 13K. Hata ikifika 25 inaweza kuwa best ya kwanza. Hiyo ingine ni Mungu anapeananga. Hiyo ingine ni Mungu anapeananga. Manze tuchukulie hizi baraka kwa nani? Kwa huyu Musa. Wewe unaweza fikiria tu ni mchezo, but hiyo 10 bob yako umetuma ikuwa ya maana sana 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 sana. Inaweza saidia zaidi na upate alikuwa amekosa tu hiyo 10 bob. So hata ukiwa na 10 bob, hata 7 bob, 6 bob, 5 bob, 2 bob, tuma itasaidia Musa. Wewe tuma tu, Musa atakuwa sawa nayo. Yeah. Na tutakuwa tukishughulika pia venye Musa atakuwa akifuatilia maneno yake ya hiyo mguu. Unajua anaweza tibiwa leo ama aje afande.
Yeah.
Anaweza tibiwa leo but tupate inafaa kuwa akiattend clinics ya akiangaliwa. Now, hebu niulize tu swali before tuendelee. Ni nini ilifanya uka cancel mission zote ulikuwa nazo? Ama project zote ulikuwa umeamua kushughulikia?
Najua maisha ya mtu ni muhimu kuliko vitu vingine zote. Na huyu jamaa kitu ambaye imefanya nika cancel, unajua baada ya kuongea na yeye hivyo tulibadilishana na kutoka hiyo siku amekuwa akipiga simu sana kuniuliza sasa nitafanyaje, naumwa.
Yes. Okay. Okay. Yes.
So pia hiyo ikanifanya pia mimi nikaumwa kusikia ile uchungu anasikia, nikaona ni vizuri ni cancel vitu zingine kwanza nijaribu penye naweza na nisibu mimi peke yangu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Ndio nikaona tukikuja hapa live kama venye tulifanya kwa makini, tena tufanye hivyo, itakuwa baraka kwetu, kwa sababu wakati ambapo atasikia ako sawa, nafikiria tu tutafanikiwa.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Na ndio maana ilifanya nikasema wacha niahirishe kila kitu, na kile anasema tu Mungu akijalia tu kuanzia elfu kasema tukipata 30,000 tupate 25,000 tupate 50,000, target yetu ilikuwa kama tukipata 50 tunaweza anza nayo.
Yeah. Uh-huh. Yes. Yeah.
Na ndio maana nimesema kwa sababu kesho ni siku ya Jumanne, Mungu akijalia sana, Wednesday awe anaenda matibabu.
Okay. Yes. Yes.
Na ndio siku tungepata, tungekuwa na uwezo, tungejaribu venye tunaweza tutoke hata kama ni kesho usiku, ndio tuamkie asubuhi.
Yeah. Yes.
Na hii asubuhi ya kesho hiyo tukiwa tumeongea na wao wajiandae kwamba asubuhi ya Jumatano tutakuwa tunampeleka hospitali.
Yes. Okay.
Ndio maana nikasema tukiwa tutafikisha hivyo, tupeleke wao tu wenye wale timu tu yetu sisi kwa sisi, watakuwa wanaona kila kitu yenye itakuwa inaendelea pale hospitali, na tutahakikisha tumefanya venye inafaa, alafu tuhakikishe Musa anatibiwa
Yes. Okay. Okay. Yeah. Now, tuna swali lingine hapa Ande. Musa, ni chuma inafaa itolewe ama ni matibabu gani?
kulingana na venye inaonekana.
Yes.
Chuma iliwekwa wakati matibabu alianza ya kwanza, lakini sasa shida ni kwamba wakati hiyo chuma iliwekwa hakupata matibabu mazuri.
Okay.
Sasa hiyo chuma imekaa ni kama inaozesha, yaani sasa hakuweza kuendelea na training zile zinafaa, so ikakuwa tu sasa ni chuma imetoka mguu na hakuna kitu yoyote ambayo inaendelea. So kama sasa hiyo mguu badala ya kupona ndio sasa ikaanza kuchimba.
Yes. So hii na inawezekana hiyo chuma itolewe na imekaa for 11 years.
Sasa hapo ndio maana tunampeleka hospitali, daktari ndiye ana maamuzi, yeye ataangalia kulingana na vile wanajua, wao ndio wataweza kutuambia nafaa kutuambia.
Okay. Okay. Yes. Okay.
Lakini cha maana sana sisi afike hospitali aonekane kwa daktari, daktari sasa wachukue usukani, wao ndio utakuwa wanajua sasa vile itakuwa.
Ehe. Ehe. Okay. Yeah, kuna swali hapa mimi ndaacha ujibu kwa sababu mimi nasikia kucheka kwanza. Ah, sijui nijibu aje. Kuna wimbo watu wanasikia. Na wimbo huu mimi Nimeshindwa kujibu msanii ni nani. Nimeshindwa kujibu. Sababu iko na wasanii, si msanii, iko na wasanii.
Kuna wasanii.
Wasanii. Yeah. So guys, hiyo wimbo sijui afisa kama utatuelezea ni wimbo ni ya nani?
Unajua kitu ya kwanza unafaa ujielewe, wewe ndio unashughulika na muziki. Na wewe ndio mna wewe kijana wako wa kamera ndio unajua ndio wimbo. So ni wewe ndio unafaa kuelezea, sio ndio mtengenezaji wa hii kipindi. Sasa ni wewe unafaa kuambia watu wimbo umetoka wapi? Wimbo ni ya nani?
Unajua niko na Justin Bieber in the house.
Ambia watu wimbo ni ya nani.
Niko na Justin Bieber in the house. Yeah, Moki unasema I'm not feeling well just from the hospital, but yangu ndatuma na any day. Thank you so much Moki. Manze na upona haraka, huyu ni rafiki wa karibu sana. Yes. Watu wanasema sound ilikuwa ya Godi hapo. Now, hiyo wimbo kuna artist watatu. Iko na wasanii watatu.
Kwanza kabisa ni
Kwa kwanza kabisa ni Bishop. Bishop ndio msanii wa kwanza. Bishop ndiye alihusika hapo. Alafu kuna verse 2 ambaye ni ya director. Ya director, lakini sasa director ikashikana na yangu sasa. So hii wimbo ni ya artist watatu. Lakini mtu alikuja na idea ni huyu. Unaona alinelewa kuna kitu kinanisumbua, tuende tu record hii wimbo. Yeah, hivyo hivyo na hivyo tu. Na video already iko, lakini video ni kuachiliwa, haijaachiliwa. Video bado iko. Yeah, unajua watu wanatamani sana kuona ukidance. Wanatamani sana kuona ukidance. Wale walikuwa ukidance ni kwa Magi. You remember the lady of
Kwa hivyo hicho tutufanyie tuanze kwa chache ama tuanzie?
wanataka kuona tu venye iko hivyo venye iko ukidance. So wanategemea very soon wakuone, waone video. So guys, ni video haijakamilika but mtakuwa mkiiona. Watu wanauliza unaweza waingia saa hii.
Noma sana.
Wanauliza kama unaweza ingia saa hii, ona ngoja.
Kwa sasa wacha tushughulikie Musa, tukimaliza alafu tutatenga tu siku sasa.
Okay.
Hapa tutakuja watu tutafanya na tutakuwa ni timu masauti, si ndio? Ya kucheza.
Ama director akuja waingie alafu director akuja, aha. Sound iko na shida gani maka sauti? Hebu mnaisikia? Sauti iko aje? Sauti iko aje? Sauti iko aje? I'm waiting for you guys mnijibu sauti iko aje? But I hope sauti iko safi kabisa. Sauti iko chonjo. Nadhani sauti iko sawa. Kama sauti iko sawa. People are not complaining yet. So Eunice, I think jaribu tu, inaweza kuwa tu ni echo iko nayo. Nilisema last time tulijaribu ku raise ya kufika mics but haijafika. So mmeona nikisema bado nikiambia afande kuna hesabu, okay, mimi niziforward hapa ndio niweze kununua kwa sababu itakuwa ya kusaidia hizi projects, ndio afande. So niziforward kwa hii till na ndio maana nikamwambia sitaki kusoma pamoja juu kuna za mics, kuna wenye walisupport na bado inafaa tuzinunue tu hizo mics. Watu wanasema that is an inspiring song. Watu walishangaa sana, kumbe kuna msanii DCI Godfrey. Sijaambiwa ni rapper on the other side. Sijaambiwa ni rapper. Eh?
Tutajaribu tu.
Najaribu. But ngoma iko poa.
Tutajaribu.
Hata mimi nilifurahia sana. Ngoma iko sambamba. Na mambo tu Mungu anabariki watu hivyo. Thank you so much. Huyu ni Domitila Mwangi for your 200. Na amerudia mara ya pili. Thank you so much manze. Barikiwa manze. Domitila Mwangi, thank you so much for your 200. Kwa upande huu niko 10,856. Kwa upande huu amesimama. Imeshafika ingine. Na ndio ishafika. Nani huyu? Thank you so much. Aha. Phyllis Wairimu for your 100 bob. And God bless you manze. Mtoto anatoa pesa yote. Manze barikiwa leo. Nimetoa tena. Domitila, thank you so much for your 200. Na wewe ulikuwa umetoa tena. Domitila ulikuwa umetoa, but may God bless you. Usichoke manze, msichoke kusaidia huyu mdau aweze kutibiwa. Huyu mdau ambaye tunamuita Musa. Musa akiweza kutibiwa na itakuwa ni furaha yetu. Musa akitibiwa. Record more songs. Watu wanasema endelee na usanii. Wanasema endelee na usanii. Director, hebu kuja usalimia watu. Kuja usalimia watu.
Jipange hapo kuja salimia watu. Waona hata msanii director akoaje na uweze pia kuelezea guys wa support tuende to project 2. Manze msiangushe project 2 wadau. Project 1 mlipigana nayo ndio ilikuwa ngumu. I think ilikuwa ngumu zaidi.
Ilikuwa ngumu.
Juu mtoto kurudi shule, kujenga, support mama wako.
Shule
Guys, you supported a lot. Mlisupport sana. Director harakisha lazima na unatupa pesa venye uliimba. Doreen Kavetsa anasema Wagas na Godi, Mungu awabariki sana, you are doing an amazing job, be blessed. Patia Godi salamu yangu. Yeah.
inasalimika sana.
Nimsalimia, siwezi kupatia lakini namsalimia, amesalimika. Doreen, by the way, thank you so much, you are doing a good job. Mazee na wadau, hebu mpitie Doreen pale. Mpitie Doreen pale kwa YouTube. You are doing a great job, Doreen. May God bless you. Huyo rafiki yangu wa karibu sana. Yes, thank you so much, Doreen. Ati please, please mzee anafaa ashikwe. Okay, watu wako na tashwishi sana na huyu mzee. Wako na tashwishi sana na huyu mzee, bwana ya Mama Musa. Anaweza maliza juu unaona hata wakati ambapo atajua Musa atasaidika. Unajua anaweza jaribu kitu yote. So on the other side tukishughulika na hii, afande unaweza jua venye huyu mwanaume atashikwa. Kwa sababu kando na hii inaweza kweli anaweza leta vurugu. Kwa sababu ukiona mtu mwenye anafanya mauaji na hajashughulikiwa, kumaanisha uko na mawasiliano na wanapolisi wenzake ambao wanamsaidia. Juu hakuna venye muuaji atawekwa kifungo cha nje.
So hapo tumepanga kila kitu iko sawa, na kitu tu ya kwanza ndio ataenda hospitali na hapo na tumeshamaliza wasiwasi, kuna wale ambao watahusika kumsaidia kuhakikisha hospitali yake iko sawa.
Yes. Yes. Okay. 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 Yes.
So hapo hakuna shida yoyote kwa sasa, kila kitu iko sawa na mambo itakuwa sawa.
Okay. Sawa sawa. Director kuja. Kuja hata wewe unisaidie kuitisha manze. Musa aende. Hebu kaa hapa. Hata unisaidie kuitisha. Karibu, karibu, okay. Uitishe. Uitishe.
Hello guys, mimi naitwa Wesley. Naitwa Director Wesley, lakini mimi najulikana kama Wesley. Kwa huo wimbo ambao umesema, mimi mbele but naanza ni wewe Baba, wewe ni tumaini langu. Your part mimi ndio nimeimba nikiwa hapa na Bishop. Ya, lakini mnafanya kazi poa, nashukuru sana kwa msaada wetu kabisa. Mmetusaidia, mnasaidia wale watu wengine wenye wako na shida kabisa. Yaani naomba Mungu azidi kuwabariki. Mimi sijui kuongea, mimi kazi yangu ni kwa graphics, kwa mimi hapa sijui kuongea, lakini kuonekana hivi kwa sababu ya heshima zenu. Nashukuru sana, endeleeni kutusupport, endeleeni kutuombea, kwa maombi yenu sana inatukeep moving. Asanteni sana.
Yeah. Mama ukuta hilo unasikia. Shirika watu wa support.
Enyewe guys, endeleeni kusupport. Message zenu naziona kule, endeleeni kusupport, Mungu atawabariki. Asanteni.
Yeah, so nichukue mic. Na wanauliza unajua kupeana spana.
Spana iko si wanaipata.
Wanaipata shughulika.
Wanaipata kabisa.
Hiyo kitu. So huyo ndio ule mdau anakuanga behind the camera na pia ndiye anakuanga anashughulika na mambo ya spana. Huyo ni boys wangu kabisa wa karibu. Thank you so much. Alafu kuna mdau amesupport hapa manze with 500 shillings. Thank you so much. Anaitwa Mapenzi Kirao. Thank you so much, Mapenzi Kirao, for your 500 shillings. May God bless you. Kwa upande huu niko 11,356 shillings. Kwa upande huu bado ilikuwa 3K hadi kwa 3,000. Yes, but thank you so much. Now, I know as time goes, tukiendelea tu hivi watu watasaidia, watu watazidi kuendelea kusaidia. Lakini once again nashinda nikirudia kwa wadau nikiwaambia, unaweza ona unafanya kitu kimchezo tu hivi, ama unaona okay, unafanya kitu lakini utegemei, but you don't know chenye Mungu amekupangia mbele. By the way, good things take time. Hiyo ndio mimi nasema kitu mzuri inachukua muda. Na hata unaweza pata, let me use an example. Kuna ule mwenye alinunua misumari alafu akasema mambo yake ikakuwa mzuri. Alinipigia simu na akaniexplain ilikuwa shida ilikuwa gani na akaniambia mambo gani imekuwa mzuri. Yaani yeye Mungu alimfungulia baraka zake papo hapo. Lakini sisemi utume ukitegemea baraka papo hapo, hapana.
Wewe ngoja wakati wa Mungu, akipanga ni siku itakuwa ni siku, akipanga sio hii, sio hii. Mungu venye anapanga hivyo ndio iko. Bishop, afande, afande. Sauti iko na shida kidogo. I think tukipata tu pesa kutosha tutanunua mics nzuri kwa sababu hizi zinasumbua. Tukipata pesa ya kutosha tutanunua mics. Yes. Jedani unasema spana, mara that spana unapata. Aha, ni Mungu tu, huyo jamaa amepitia maumivu mengi, yani ukweli. Pass my regard to director. Tumalize hii then we get a TV channel. Nice setup, a nice flow, nice idea, more blessings. Thank you so much. Huyu ni Phyllis. Hiyo jina ni ngumu, sitaimalizia. Hiyo jina imenilemea, but thank you so much. Bado unasema nini ya mwisho? Mzee, I know the people come through. Kuna watu sahihi, tumekuwa na watu wachache, kuna watu sahihi watakuwa kwenye live lakini watakuja. Mimi unaona niko na imani. So unaona sina wasiwasi, najua Wednesday atakuwa akitibiwa. Sina wasiwasi, najua people will come through. Remember, team yetu ni 68 98 687, ama unaweza send kwa team diaspora unatumia 0745 15 16 34 na mambo itakuwa vyema kabisa. Huyu Musa akipona, utaona mwanamke anarudi, nisimpate akirudi, nitakuja kwa kuwa mshikaji wake. Vera anasema hataki huyo mwanamke alimwacha. Imagine mwanamke alimkimbia wakiwa na watoto, so walimkimbia wakamuondokea kwa sababu mahali ambapo alifika. So Musa hawezi fanya kazi, Musa hawezi fanya kitu yote, yeye anataka apone. Timakas, unatamka jina ya babangu vibaya. Nimetamka jina gani vibaya? Hebu niambie. Agneta, nimetamka jina gani vibaya? Sijajua. Sijajua nikitaja baba yako, but it's okay. Maybe jina zinafanana. Yes, Glenda, thank you so much for joining. Yes, pana mara that guys. Thank you so much kwenye watu wana support na wenye watakuwa wakiendelea kusupport, mazee, may God bless you. Cha muhimu tu ni hivi. Kama uko project 1, try utoke kwa project 2. Kama Mungu atakuweza kuonekania na kama utapata. Juu kuna wale wa kufaulu kifedha, lakini kimaombi na kutushika mkono wanakuwa wako na sisi. Hatuwezi wasahau. Sio kila mtu ako na kitu anaweza offer. No, kuna wengine hawana. Director, na pia na nataka unichezeshe ile video ambapo tulipokea vitu ambavyo na mwanadada alitupatia tuweze kupatia watu ambao hawajiwezi. Eka hiyo video tukipokea hizo vitanda ndio watu wajue tuna hizi vitu tunazikujia, naweza kupatia watu. Na ndio maana tumesema tulichukua store, hiyo store itakuwa inachukua hizo vitu. Tukipata mtu anahitaji viatu, tukipata mtu anahitaji manguo, wala that. Na tuko na plan ya December. Afande amesema atakuwa akiachilia plan ya December ni wapi tuna visit, na pia kuna wale waliahidi the ladies that the ladies wenye walikuwa wanasaidia Magi kujenga, wakawa promise unga mbili mbili za ngano. Pia okay, tuko na plans. People are texting me plans more more. Tutashikana zote tutajua, na afande atakuwa akiachilia hii Christmas ako na mipango gani. The moment tunaenda kumalizia, kuna mwingine anakaa mtu. Yes, thank you so much Sophia Njoroge. Thank you so much Sophia Njoroge for your 200 shillings. May God bless you so much. May God bless you so much. Thank you so much Sophia Njoroge. Tunaenda fiti. So plans za December tutakuwa tukiachilia. Juu lazima hiyo ndio tutaitumia kama project 3. No, ile name project. Hatujajua kama ni project 3, but itakuwa kwa project among the project. So tutakuwa tukishikana na hiyo December mazee. Hiyo December ni wadau mmekuwa mkitamani sana mpate pale mnaenda kusupport maybe mkiwa na DCI GODFREY, twende sisi wote twende pale pamoja, ni mkuwe ready manze. Hiyo saa itakuwa ni opportunity ya wewe mwenye umekuwa ukitaka kumuona live na maybe unataka kwenda kusaidia watu pamoja, ama tutakuwa tukienda tukijadiliana hayo na tuweze kujua ni wapi na wapi haswa tutasaidiana. Yes, maana sijui unaweza sema nini.
Okay, mimi nimesema nimeshukuru na wote wenye wamehusika kwa hii jioni kwa Kenye wamekuwa nacho, na vile tumesema tu hatutabadilisha siku ya Jumatano, tutakuwa tunahakikisha tu tumempeleka hospitali kwa zozote zile ambazo ziko ndo tutaanza nazo.
Yes.
So niseme wenye wamehusika, Mungu awabariki, na hata wenye watapata hiyo video bado ukiwa tunaendelea na mchango wataendelea tu kuweka, na ikifika hiyo siku ya Jumatano, chenye na uhakika ni kwamba tutampeleka hospitali na matokeo yote yenye tutapata kwa hospitali lazima tutawaletea, na mtakuwa mnaona chenye kimeendelea, hata tukiwa pale kwa hospitali mtaiona.
Yes.
So mimi kwa upande wangu niseme nimesema asante, mbarikiwe sana, Mungu awainue usiku, muwe na usiku mwema. Mipango ya wiki hii yote yenye mmepanga pia tena Mungu aongoze sehemu zote mtakuwa mnaenda kazini, wapi, muwe salama. So sina mengi ya kusema, nasema asante, muinuliwe na mbarikiwe sana.
So thank you so much wadau. Mimi kufikia hapo I'll wait tuone mahali tutafika. Najua at the end of the day no, at the end of tomorrow tutakuwa tushajua msimamo wetu ni upi. I think by saa 7 tutakuwa tushajua kulingana na vile tutakuwa na support, ndio kama tutasafiri hiyo usiku ili tuweze kufika on time, tuweze kumsaidia mwingine, si mwingine bali ni Musa, mtoto wa Nandi. Yeah, so tulikuwa Nandi, but thank you so much wadau. Mimi sijui kama kuna jambo lingine. Yes. Basi watches already. Ndio kuingia masaa Mombi. Thank you so much. Pia Mombi wewe ni supporter mzuri sana na kujua. Na mimi siwezi kusahau, najua umechelewa kuingia lakini tunakuanga pamoja. Thank you so much. Na kama huja subscribe, make sure subscribe, na kama huja like the video, like the video, na pia inakuanga tunaonyesha tuko umoja. Live kisha unakuja pale una comment. Inaonyesha tumekuwa pamoja, tunashikana. So members wangu mimi nawajuanga vizuri. Yes. Hi guys, salimia DCI. Unafanya kazi fiti sana. Mungu awa bless sana. I'm from Matunda near Nandi. Ah, thank you. So kuna watu wa karibu Nandi. Thank you so much. Hiyo jina tu kwa uchache ndio siwezi soma kwa sababu itakuwa inanitia aibu hapa. Kuisoma hiyo jina imekuwa ngumu. Juu sijui ni Solololoe, sijui nini hizo. Mimi sijui, wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua hizo nini. But thank you so much kwa kusupport. Yenye naweza soma tu ni 254 V4J. Yes, hata wenye wako hapa comment wamesoma wameshindwa kuijibu. Catherine Muthoni, thank you so much. May God bless you. Na wewe 254 V4J, wacha nikupatie spana hata kama jina yako ni ngumu. Wacha nikupatie spana Catherine Muthoni, wacha nikupatie spana. Yes, na nadhani Mungu awabariki kufikia hapo. Director, niweka hiyo video ya nani ya Musa pamoja na hiyo wimbo ikiendelea, watu wazidi kusupport. Thank you so much Mo Grace. Naitwa Dau, anatuko fit director, cheza kama wewe. Director, cheza kama wewe. Yes, thank you.
G Records.
Your favorite hit maker.
G Records.
It's your favorite hit maker.